Mtandao wa Charts Tanzania umetoa chati ya wasanii ambao wanatazamwa zaidi na nyimbo zao kuwa streamed zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kustream na kuuza nyimbo duniani. Kupitia YouTube, wasanii wenye views wengi Afrika, yani Sub-Saharan, nafasi ya 10 yupo Rayvanny ambaye ametazamwa mara milioni 821. Nafasi ya 9 imeshikiliwa na Tekno kutoka Nigeria, ametazama mara milioni 914. Nafasi ya 8 kutoka Nigeria pia yupo CKay ambaye ametazamwa mara milioni 967. Nafasi ya 7 bado anaendelea kushikilia Nigeria, P Square, hawa wametazamwa mara bilioni 1 kwenye mtandao huo wa YouTube. Katika nafasi ya 6 Mr Flavour ambaye anatokea Nigeria pia ametazama mara bilioni 1. Nafasi ya 5 Davido ametazama mara bilioni 1.1, naye pia anatokea Nigeria. Nafasi ya 4 Fally Ipupa kutoka Congo ametazama mara bilioni 1.2. Nafasi ya 3 Wizkid ametazama mara bilioni 1.4, yeye anatokea Nigeria pia. Nafasi ya pili Burna Boy kutoka Nigeria ametazama mara bilioni 1.6. Na katika nafasi ya kwanza bendera ya Tanzania inaendelea kupeperushwa na Diamond Platnumz ambaye ametazamwa mara bilioni 1.9 kwenye mtandao wa YouTube. Diamond Platnumz anaendelea kufanya vizuri pia kwenye chati za Boomplay kwa mujibu wa Charts Tanzania, mtandao huu ambao huwa unatoa chati mbalimbali katika album na EP za wasanii wa Tanzania zenye streams wengi kwenye mtandao wa kuuza nyimbo na kustream wa Boomplay. Kwenye nafasi ya kwanza yupo Diamond Platnumz na EP yake ya 4, yani First of All, ambayo imekuwa streamed mara milioni 73.9. Kwenye nafasi ya pili ipo EP ya Rayvanny Flowers 2 ambayo imekuwa streamed mara milioni 51.9. Nafasi ya tatu Only One King ya Alikiba ambayo imekuwa streamed mara milioni 51.4. Nafasi ya nne yupo Mbosso na EP yake inaitwa Definition of Love, yani DOL, ambayo imekuwa streamed mara milioni 44.4. Nafasi ya tano High School ya Harmonize imekuwa streamed mara milioni 36.2. Nafasi ya sita SFA, yani Sound from Africa, hii ni album ya Rayvanny imekuwa streamed mara milioni 26.8. Nafasi ya saba My Voice ya Maka Voice imekuwa streamed mara milioni 26.6. Nafasi ya nane LSD ya Barnaba Classic, yani Love Sound Different, imekuwa streamed mara milioni 25.9. Nafasi ya tisa I Am Zuchu ya Zuchu, hii ni album ambayo imekuwa streamed mara milioni 21.8. Nafasi ya 10 Flowers EP ya Rayvanny ambayo imekuwa streamed mara milioni 19.9. Hii ni kwa mujibu wa Charts Tanzania. Wakati kwa wasanii wa hip hop ambao wana views nyingi zaidi kwenye mtandao wa YouTube, Rosa Ree anashikilia nafasi ya 10 ambaye imetizamwa mara milioni 12.2. Nafasi ya 9 inashikiliwa na PQ ambaye ametazamwa mara milioni 12.6. Nafasi ya 8 Mwana FA Mwana Falsafa ametazamwa mara milioni 16. Nafasi ya 7 Bill Nass ametazamwa mara milioni 16.4. Young Killer Msodoki amesimama kwenye nafasi ya 6 ambaye ametazamwa mara milioni 16.9. Dogo Janja kwenye nafasi ya 5 ambaye ametazamwa mara milioni 21. Nafasi ya 4 Mr Nay, yani Nay wa Mitego kwenye mtandao wa YouTube amekuwa streamed mara milioni 33. Professor J amesimama kwenye nafasi ya 3 ambaye ametazamwa mara milioni 35. Nafasi ya pili Viva Roma ametazamwa mara milioni 37. Huyu ni Roma. Nafasi ya kwanza Darassa anashikilia na kuendelea kupeperusha bendera ya hip hop kwenye mtandao wa YouTube ambaye ametazamwa mara milioni 82. Hii ni chati ya wasanii wa hip hop Tanzania wenye views wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube kama ambavyo imetolewa na Charts Tanzania. Naitwa Ibrahims. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu pale tu tunapozipandisha.